Welcome back, and you are still watching KTN Prime. Right now, we're shifting gears to the world of sports, where the Nairobi United settled for a 1-1 draw with KCB in a SportPesa League match played at the Ulinzi complex in Nairobi. Boniface Omondi gave the Bankers the lead before Benson Omala leveled from the spot, from the heading rather, into the break. The draw leaves KCB 8th on the log with 33 points, while Nairobi United are 10th with 30 points.
Nafikiria vijana wameweza kujituma na hata unaona baada ya mechi kuna wengine wameweza kulala, wameweza kujituma zaidi na nawapatia kongole kwa hiyo point moja. Kitu niliwaeleza tu ni waweze kutulia na sisi tukipata nafasi tujaribu kuitumia kwa haraka, na kusema kweli almost tulikuwa tunaipata. So yeah, wamefanya vizuri, wamefanya vizuri. Kusema kweli Nairobi United inazidi kuonyesha kwamba wanafaa katika hii ligi. So kwa hivyo kitu tu naweza waeleza ni kwamba Nairobi United itazidi kupata point 3 kwa mechi ambazo zinakuja.
First of all, ile kukua penalty kuangalia kwangu. Ya pili, sisi wenyewe tumejishinda sababu tumepata chances zile, lack of intelligence in front of the goal. Tuko lakini that's a learning process. You can see now where we are weak, mahali ambao tuko tuna udhaifu inaonekana wazi, striking bado problem. So Nairobi United, they played well, but also the referee given them advantage, the penalty which was not there completely, but we can blame ourselves.